Mwanamke zaidi ya saizi ya 35. Nimesemaje hapo?
Mwanaume zaidi ya size 40.
Saizi ya 40. Mwanamke zaidi ya saizi 35, afya yako iko hatarini.
Mwanamke kuna nini?
Huyu anaitwa Profesa Janabi.
Profesa Janabi ana vitu vyake fulani fulani hivi.
Profesa Janabi.
Anapigaga kwenye mshono.
Mkurugenzi huyo mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo Profesa Mohamed Janabi amesema watu wenye uzito mkubwa wanapaswa kuchukua hatua haraka kupunguza miili kabla hawajaingia kwenye hatari ya magonjwa yasiyoambukiza. Amesema kasi ya ongezeko la wagonjwa wa figo, kisukari inaonyesha wazi watu wengi wana mtindo wa maisha usiofaa ikiwemo ulaji mbaya wa vyakula, matumizi makubwa ya pombe na dawa za kutuliza maumivu bila utaratibu mzuri na kutokufanya mazoezi. Ile dida kidogo kimekuuma kichwa, unachukua kidawa chako unakibwenga. Umenifahamu vizuri? Ameongeza kuwa tafiti zinaonyesha 90% ya watu hawajui kama figo zao zina matatizo, huku 40% wakifika hospitali wakati ugonjwa ukiwa hatua ngumu na za mwisho kutibika na hauwezi hata kusafisha damu, yani ile dialysis. Kwa mujibu wa taasisi ya chakula lishe Tanzania TFNC, ili kuepuka magonjwa yanayotokana na vyakula, watu wanapaswa kutotumia vyakula vilivyopikwa kwa mafuta mengi, vinywaji vyenye sukari nyingi, na vingine hivi siwezi kuvitaja.
Bwana twende kazi wewe bwana, lete vitu.
Umenielewa vizuri?
Sasa tutajuaje usipovitaja?
Okay, vinywaji vyenye sukari nyingi zikiwemo soda aina zote, unafahamu vizuri eh?
Ndio.
Lakini pia na juisi za viwandani. Umenielewa vizuri Dida? Kwa hiyo ongezeko la wagonjwa wa figo na kisukari inaonyesha wazi watu wengi wana mtindo wa maisha usiofaa ikiwemo ulaji mbaya wa vyakula Dida, matumizi makubwa ya pombe na dawa za kutuliza maumivu bila utaratibu mzuri. Zaidi tumsikie.